Habari za kuta na karibu katika Habari Wikiendi. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Kwanza tuangalie muhtasari wa habari.
Tunaanza kuona mahusiano mazuri kati ya Korea na Tanzania.
Watanzania wenye hati za kidiplomasia na utumishi ruksa kuingia Korea Kusini bila visa.
Kulinda mkataba Afrika Mashariki na kulirudisha gazeti la MSETO hewani.
Gazeti la MSETO lalalamikia serikali kutotekeleza hukumu ya mahakama ya kulifungulia, serikali nayo yajibu. Serikali ya Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini zimetilia na saini mkataba wa makubaliano ya kuondoa sharti la visa kwa Watanzania wanaoingia Korea Kusini wenye hati za kusafiria za kidiplomasia na utumishi. Mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo wamesaini mkataba huo Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo zoezi hilo limeshuhudiwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na Waziri Mkuu wa Korea Kusini Lee Nak-yon pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Taarifa zaidi na Upendo Michael.
Hatua ya kusaini makubaliano hayo imekuja baada ya ujio wa Waziri Mkuu wa nchi hiyo Lee aliyepo nchini Tanzania kwa ziara ya kikazi ya siku 3 inayolenga kudumisha ushirikiano wa kidiplomasia uliopo baina ya nchi hizo mbili. Baada ya kusaini mkataba, Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akapata nafasi ya kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo amekubaliana na Waziri Mkuu wa Korea Kusini.
Kwenye mazungumzo haya tumejikita pia katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kiutamaduni, lakini pia maendeleo ya tehama na sayansi, lakini pia kwenye sekta ya utalii na biashara kwa ujumla wake. Maeneo haya tumeyapa nafasi nzuri na tunaanza kuona mahusiano mazuri kati ya Korea na Tanzania, ambako tumekaribisha makampuni mengi kuja Tanzania kwa ajili ya uwekezaji,
Pamoja na mambo mengine, Majaliwa akabainisha miradi ambayo imepangwa kutekelezwa ikiwemo ujenzi wa hospitali 5 za rufaa kwa kila kanda.
na sasa tunatarajia kutekeleza miradi mingine mitatu mikubwa ikiwemo na ujenzi wa daraja la Busisi Kigongo Busisi kule mkoani Mwanza Geita, lenye urefu wa kilomita wenye urefu wa mita 3200, lakini pia tuna barabara ya Chaya, barabara iendayo Tabora, kuna eneo limebaki la kilomita 42, nalo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tunatarajia kuimarisha. Lakini pia msisitizo wa uimarishaji wa sekta afya kwa kujenga hospitali nyingine 5 za rufaa kwenye kanda zetu, nayo pia ni maeneo ya maeneo ambayo tumeyazungumza leo.
Waziri Mkuu Lee ndiye kiongozi wa kwanza wa ngazi ya juu zaidi kuzuru Tanzania tangu nchi hizi zianzishe uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1992. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kesho Rais Dr. John Magufuli na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Korea Lee Nak-yon watashuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa daraja jipya la Selander jijini Dar es Salaam na njia zake. Hafla ya utiaji saini wa mkataba huo itafanyika Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS itatia saini na mkandarasi aliyeshinda zabuni ya ujenzi wa daraja hilo. Wakili na mmiliki wa gazeti la MSETO Fulgence Massawe amesema mteja wake ameamua kurudi mahakama ya Afrika Mashariki ili kuiomba ishinikize serikali ya Tanzania kulirudisha gazeti la MSETO kuchapishwa tena baada ya mahakama hiyo kutoa hukumu Juni 21 mwaka huu kuitaka serikali ya Tanzania kuliruhusu gazeti hilo kuchapishwa, lakini bado halijapata ruhusa hiyo. Wakili Massawe ametoa kauli hiyo alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kuweka bayana kuwa wamekuwa wakisubiri serikali kutekeleza uamuzi huo wa mahakama.
Serikali imetakiwa ichukue hatua stahiki ili kulinda mkataba Afrika Mashariki na kulirudisha gazeti la MSETO hewani. Kwa Mpaka sasa hakuna hatua zilizochukuliwa na serikali mbali na kutoa notice ya nia ya kukata rufaa. Lakini notice tumeipata Ijumaa, lakini kanuni zinazoendesha ile mahakama zinasema notice au rufaa haizuii utekelezaji wa maamuzi. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi baada ya kuona kwamba serikali kwa kutoa notice inaelekea haina nia nzuri ya kutekeleza maamuzi haya. Maana gazeti lilifungiwa kwa miaka mitatu, ina maana miaka mitatu toka 2016 ni mpaka 2019 gazeti halitakiwi kuwa hewani. Kwa hiyo tutakachokifanya sasa hivi ni kurudi mahakamani kuomba utekelezaji wa maamuzi ya mahakama.
Kufuatia kauli hiyo ya wakili wa miliki wa gazeti la MSETO, tumezungumza kwa simu na msemaji wa serikali Daktari Hassan Abbas juu ya hatua zilizochukuliwa na serikali baada ya kuipata hukumu hiyo.
Kwanza tunaifahamu hiyo hukumu na mimi binafsi nimeisoma neno kwa neno na nimeielewa inataka nini, lakini kwa sababu kuna hiyo dhana kwamba serikali haijaitekeleza, labda niseme mambo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba katika ile hukumu au taratibu za kisheria ni kwamba serikali pia imepewa haki ya kukata rufaa na tumeshakata rufaa hiyo, tumeiwasilisha mahakamani, na kwa taratibu za kimahakama wao kama upande wa pili nafikiri watajulishwa. Kwa hiyo nadhani hawakuwa na taarifa hiyo. Lakini la pili, mahakama ilitoa hukumu yake, na ukisoma ile hukumu kwenye kifungu D au kipengele D cha ile hukumu ilikuwa inasema wazi kwamba mahakama ni kweli kwamba ilitengua uamuzi wa waziri wakati huo ulifungia gazeti la MSETO, lakini katika mambo ambayo mahakama ilihukumu kwenye kipengele D ilisisitiza kwamba pamoja na kwamba mahakama imetengua, yaani tunachukulia kwamba kusingekuwa na rufaa, bado wamiliki wa gazeti hilo wanapaswa kufuata sheria za ndani ya nchi. Sasa kama unavyofahamu, Tanzania sisi tayari tunayo sheria mpya ya huduma za habari, na ukisoma kwenye kifungu cha 8 cha sheria hiyo kinasisitiza kwamba hakuna gazeti au jarida nchini litachapishwa bila kupewa leseni ya magazeti. Kwa unachosisitiza ni kwamba hata kama kungekuwa hakuna rufaa ambayo serikali imekata, bado wamiliki wa hilo gazeti walipaswa kuja sasa kuomba au kufuata taratibu za leseni kama zilivyoelezwa kwenye kifungu cha 8 cha sheria ya huduma za habari.
Wakazi wa kijiji cha Mbesa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma wamedai kutoridhishwa na huduma za maendeleo zinazotolewa na kampuni ya MCC ambayo inachimba madini ya shaba katika kijiji hicho, na hivyo wameiomba serikali kuwarudishia ardhi yao kwa kuwa hawanufaiki na mgodi huo. Mawazo Mwejengo anaripoti.
Kero hizo zimebainika katika mkutano uliowakutanisha wananchi pamoja na naibu waziri wa madini na wakurugenzi kutoka kampuni ya MCC ambayo ndiyo kampuni inayochimba madini aina ya kopa hapa Mbesa, wilaya ya Tunduru. Lakini kuna maendeleo walioyafanya kwa ajili ya wananchi wa kijiji hicho.
Wananchi hapa wamenufaika kwa sababu tuliajiri zaidi ya vijana 200 na tumejitahidi tuliwajengea soko ambalo tulitoa pesa kama milioni 15. Tuliwachimbia kisima cha shule wanafunzi, shule iko hapo jirani, na tukawachangia na madawati.
Maendeleo yanayotajwa na wakurugenzi hao, wananchi wanasema hayafanani na madini yaliyochimbwa katika mgodi huo, huku wananchi wengine wakiiomba serikali kuwarudishia eneo lao.
Kutokana na thamani ya madini na mzigo waliochukua na kitu tulichokipata hakiwezi kikafanana.
Wale ambaye leseni zetu tumefutiwa tuliokuwa wengi wale, basi tupewe kipaumbele.
Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amewataka wawekezaji hao kuhakikisha madini yanayopatikana katika mgodi huo yanawanufaisha wananchi wa eneo husika, si vinginevyo.
Kama ni barabara, ni lazima atengeneze yeye mwenyewe hizo barabara. Kama tunajenga shule, kama tunajenga kituo cha afya, kama hatuna madawati, huyu mwekezaji kwa sababu anachimba rasilimali yetu, lazima awe sehemu ya jamii yetu, ahusike kwenye maendeleo yetu.
Hili pia imekuwa ni sehemu ya changamoto yao ambayo kwa siku ya leo wameweza kujipatia majibu. Nikiripoti kutoka hapa Tunduru, mimi ni Mawazo Mwejengo.
Azam News, Ruvuma.
Miili ya wachimbaji wadogo wawili wa madini imepatikana baada ya zoezi la kuitafuta kudumu kwa takriban wiki mbili, na tayari miili hiyo imesafirishwa kwenda mkoani Mara kwa maziko. Jitihada za kuipata miili hiyo imefanywa baada ya naibu waziri wa wizara husika kutoa kauli ya kuufunga tena mgodi wa Sekenke alipozuru mgodini hapo kwa mara ya pili kuona hatua zilizokuwa zimekwisha kufikiwa kutafuta miili ya wachimbaji hao. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Iramba na ndugu wa mmoja wa watu waliopoteza maisha mgodini hapo wamezungumzia tukio hilo.
Fanikiwa kuwatoa wenzetu jana hiyo na hatimaye kuwafikisha katika hospitali ya wilaya ya Kiomboi kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa hiyo saizi tuna harakati za kutaka kusafirisha miili hiyo kuelekea Musoma.
Kamishina tulimwagiza ahakikishe kwamba anafuatilia GST, tujue ramani ya pale, ikiwezekana GST pia waje watuonyeshe, kwa sababu wale ndio wanasaidia wachimbaji wadogo wadogo, waje watuonyeshe pale. Na sisi Sekenke pale ndio eneo kubwa la uchimbaji. Ninaagiza maafisa tarafa, watendaji wa vijiji na kata wahakikishe wanasimamia vizuri maeneo yale, ni pamoja na kukusanya mapato ya serikali.
Mapato ya serikali mkoani Geita yatokanayo na madini aina ya dhahabu yamepanda zaidi ya mara mbili kutoka shilingi bilioni 56.2 kwa mwaka wa fedha 2016-2017 hadi shilingi bilioni 114.7 kwa mwaka wa fedha 2017-2018, na hivyo kuvuka lengo la serikali la kukusanya mapato ya shilingi bilioni 51. Ongezeko hilo limetokana na mabadiliko ya sheria ya madini, ushiriki wa vyombo vya dola katika kuhakikisha rasilimali hiyo ipo katika mikono salama, pamoja na ongezeko la bei katika soko la dunia. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Wakizungumza baadhi ya viongozi wa serikali mkoani Geita kwenye uzinduzi wa shughuli za uchenjuaji dhahabu utakaokuwa ukifanywa na kampuni ya Jema African tawi la Geita, wamesema pato hilo litokanalo na dhahabu litaendelea kuongezeka zaidi kufuatia agizo la serikali la kuzuia usafirishaji wa kaboni yenye dhahabu nje ya mkoa.
Kwa mwezi wa sita tulipata kilo 104 kwa mwezi mzima, lakini kwa mwezi huu wa saba ambapo bado hatujamaliza mwezi, tayari kwa taarifa niliyopewa ni kwamba tuna kilo 97.855. Kwa hiyo tutavuka 100 na kitu, tutakaribia huko. Kwa hiyo ninaiona kilo 200 kwa muda si mrefu.
Kwa siku 18 tu ofisi yetu ya mkoa wa Geita imeweza kukusanya milioni 550, milioni 550 za kodi zinazotokana na uchakataji wa hii shughuli za kimadini, uchakataji tu.
Licha ya kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kwa wingi kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za uchenjuaji dhahabu, lakini kwa muda mfupi kampuni hiyo imepata mafanikio.
Kwa uzalishaji huo, Elution imeweza kuchenjua kilogramu 14,925 za kaboni na kuzalisha gramu 6,292 za dhahabu ambazo ni sawa na kilo 6 na gramu 292.21 za dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 590.
Hii ni Habari Wikiendi, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa. Twende kwenye mapumziko mafupi.
Naam, ni wasaa mshike mshike weekend kufahamu sasa kile ambacho kimejiri kimichezo katika kipindi hiki cha mapumziko ya wiki. Mimi ni Hashim Ibwe na nikupeleke moja kwa moja kule mkoani Mtwara ambako Francis Bondia, Francis Cheka yuko hapo, amewahakikishia wapenzi na mashabiki wa mchezo huo kule kusini kwamba pambano lake na Dullah Mbabe litafanyika Novemba 24 mwaka huu katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Lengo ilikuwa ni kuibua na kukuza vipaji vya mchezo wa ndondi katika mikoa ya kusini ambayo kwa kiasi kikubwa mchezo huo umeanza kupotea kwa kukosa hamasa. Cheka ambaye ni ana asili ya kabila la kusini anasema kuletwa kwa pambano hilo katika mkoa wa Mtwara ni sehemu ya kuinua ari za vijana wengi kujifunza mchezo wa ngumi ambao kwa kiasi kikubwa katika mikoa hiyo mchezo huo umeanza kupotea kabisa.
Na pambano langu hapa la Dullah Mbabe. Niliwaahidi watu wa mkoa wa Mtwara kama nitakuwa na pambano katika mimi na Dullah Mbabe katika mkoa wa Mtwara katika uwanja wa Nangwanda. Cheka Promotion imepata bahati hiyo tena kwa mara nyingine baada ya kubishana bishana mara nyingi sana katika mchezo wa ngumi kati yangu mimi na Dullah Mbabe. Nafasi hiyo imepatikana na nafasi hiyo itachezeka hapa kwetu Mtwara na itakuwa kati yangu mimi na Dullah Mbabe na itakuwa tarehe 24 mwezi wa 11. Naomba tu washabiki na watu wa mkoa wetu wa Mtwara, kama kuna wadhamini ambao watapenda kusaidia hiki kitu kiweze kufikisha na kukamilisha kwenye mkoa wetu katika masuala ya michezo kama haya, basi itakuwa ni fursa nzuri kufikia target mzuri na kuweza kunyanyua mkoa huu wa kwetu sisi katika masuala ya ngumi. Mkwepo nyinyi waandishi wa habari, kama mtakuwa na support kubwa kabisa kutusaidia kuamua kweli, tuna imani tunawatangaza hawa katika ngumi ili kuweza kufikia kama tulivyokuwa tumempata Francis Cheka kuishi katika mikoa mingine, lakini akiwa ameweza kuiwakilisha kama kijana wa Kimakonde ambaye huku japo ni asili ni wengi tunaitwa Machinga, japo wengi mchanganyiko wa makabila, lakini asili ni ya Makonde pia ambayo inajulikana wanatokea kusini, na mimi kama ni Makonde ambaye natokea kusini, basi ni changamoto nzuri, maanake tutaweza, vijana wa kusini wanaweza kuwa mabondia bora kabisa kama nilivyokuwa mimi Francis Cheka.
Naam, suala la kukosa wadhamini limefanya mchezo huo kuwa na changamoto nyingi na kukosekana kwa mwarobaini wa changamoto za mchezo huo ndiko ambako kunafanya bado mchezo huo kukimbiwa na vijana wengi ambao wamekimbilia katika mchezo wa soka ambao unaonekana kuwa na maslahi makubwa kwa upande wao.
Tukizungumzia katika masuala ya ngumi katika mkoa wa Mtwara, ngumi katika mkoa wa Mtwara bado ziko chini kidogo kutokana na kutokuwa na wadhamini wazuri, lakini tuna imani sababu mkoa wetu wa mkoa yuko Mtwara na anapenda michezo, inamaanisha tutaweza kupeleka barua kwa wadhamini ambao yeye atakuwa kama kiongozi wetu na kuweza kutusupport ili tuweze kufikia pale katika hatua mzuri ya vijana mkoa wa Mtwara, basi waweze kufikia. Mimi na imani sababu nimekuwa bingwa dunia mara 5, bingwa wa Afrika mara 4, bingwa mabara mara 2. Nina imani kama mwenyeji wa kusini, basi nina imani kuna vijana wengi pia wa mkoa wa Mtwara kama wataweza kuhamasishwa na kuweza kusaidiwa na kuweza kufanya mkakati mzuri kwa ajili ya mkoa huu, basi inamaanisha watakuwa vijana wengi wataweza kufika mbali kama nilivyofika mimi Francis Cheka. Basi inamaanisha wengi pia wanaweza kupitia hapa Mtwara kufika malengo mazuri.
Mchezo wa masumbwi katika mikoa ya kusini imeanza kupoteza hamasa kutokana na wachezaji wengi ambao wameshindwa kuendelea kutokana na kukosa vifaa vya kufanyia mazoezi na badala yake kulazimika kuzitwanga kavukavu. Tukitoka hapo katika masumbwi na twende mbio za Ruaha Marathon ambazo zimefikia tamati mkoani Iringa, huku washiriki kutoka Singida Tanzania wakiwagaragaza washiriki kutoka Kenya wakishika nafasi za juu katika mashindano haya ambayo yaligawanyika katika kilomita 5, kilomita 21 na kilomita 42. Zura Zuheri kutoka Iringa alikuwa ni shuhuda na hii ni taarifa yake.
Mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo za Ruaha Marathon, bingwa wa mbio hizo aliokimbia kwa saa 1 na dakika 1 kutoka mkoani Singida pamoja na washiriki wengine wakazungumzia changamoto walizokutana nazo.
Ni nzuri ila kuna baridi pia upepo, ila haina tofauti sana na Singida, ila huku kidogo baridi imezidi. Na wakati tunaenda tulikuwa tunaenda vizuri kwa sababu tulikuwa tunaserereka kuteremka, na tuliporudi kukawa na mlima na upepo ndo kidogo ni changamoto kwa hali ya Iringa.
Mgeni rasmi katika mashindano hayo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela amekiomba chama cha riadha Tanzania kuhakikisha washindi wa mbio hizo wanaenda kushiriki mashindano ya kitaifa ili kuendelea kuwapa hamasa vijana.
Tuna wachezaji watatu wa mwanzo wale waliofanya vizuri, ni lazima tuhakikishe wanashiriki mashindano ya kimataifa. Ni lazima tuhakikishe wanashiriki Boston. Hata sisi tukianza kuchanga changa hapa, tuchange kiasi kadhaa, na Watanzania nifungue wote kwamba wanahitaji tiketi tu ili waweze kwenda kushiriki hayo mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo yoyote atakayejitokeza kuwasaidia hawa amelisaidia taifa.
Mashindano haya yameibua kuleta hamasa ya kusaidia kujenga urafiki, undugu miongoni mwetu kama wanamichezo, lakini pia kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wa Iringa. Mashindano haya kusaidia kutangaza utamaduni wa mkoa wa Iringa na nje ya Tanzania, hata hivyo kuimarisha umoja na mshikamano wa nchi jirani, husaidia kukuza na kuendeleza biashara mbalimbali katika mkoa wetu.
Wa mbio hizo za Ruaha Marathon wamepewa zawadi mbalimbali zikiwemo medani za dhahabu na vyeti vya kutambua mchango wao. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Naam, ni hayo tu katika michezo, na muda mfupi kutoka hivi sasa utapata kufahamu taarifa kiundani za utabiri wa hali ya hewa kutoka hapa Azam TV.
Naam, karibu katika dakika chache tu za utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga. Maeneo mbalimbali ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya ukavu kabisa na kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi. Lakini pia tahadhari tunaitoa kwa kuwa tunataraji kuwa na hali ya vipindi vya upepo mkali kwa maeneo ya pwani yote ya bahari ya Hindi, maeneo ya pwani ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika na hali ya mawimbi makubwa pia. Tuangazie hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini. Nini tunataraji, ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 29 kwa Zanzibar, Pemba pamoja na Tanga. Nyanda za juu kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya hivyo hivyo mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kutoka mkoa wa Mwanza. Nikukumbushe tu maeneo haya yaliyozunguka kanda ya ziwa tunataraji kuwa na hali ya mawimbi makubwa katika pwani ya ziwa Victoria. Magharibi mwa nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Hivyo hivyo katika maeneo ya ziwa Tanganyika wenyewe pia tunataraji kuwa na hali ya mawimbi makubwa. Tuangazie maeneo katikati mwa nchi, Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Morogoro ambako wenyewe pia tunataraji kuwa na hali ya ukavu isipokuwa kwa mkoa wa Morogoro ambako tunataraji kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kusini ambako hali ya baridi bado inachapa sana, nataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 8 kutoka Mbeya. Tumalize na Lindi na Mtwara ambako kwenyewe tunataraji kwa siku ya kesho kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 kutoka mkoa wa Mtwara. Naitwa Sofia Kilumanga ili kukuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa taarifa zaidi za utabiri wa hali ya hewa hapo kesho.
Utabiri wa hali ya hewa unatukamilishia habari wikendi kwa siku ya leo, lakini kabla hatujaagana tujikumbushe miongoni mwa mambo ama taarifa tulizokuwa nazo siku huu.
Tunaanza kuona mahusiano mazuri kati ya Korea na Tanzania.
Watanzania wenye hati za kidiplomasia na utumishi ruksa kuingia Korea Kusini bila visa.
Kulinda mkataba wa Afrika Mashariki na kulirudisha gazeti la MSETO hewani.
Gazeti la MSETO lalalamikia serikali kutotekeleza hukumu ya mahakama ya kulifungulia, serikali nayo yajibu. Na rais wa Iran amuonya Trump kutoingilia masuala ya taifa hilo. Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuletea habari hii na kushukuru kwa kuwa nasi. Endelea kuangalia vipindi vinavyofuata.